Kuhusu mageuzi ya kitaasisi ya Umoja wa Afrika AU. Mkutano huo utakaofanyika Ikulu unawaleta pamoja wakuu wa nchi na serikali kutoka bara. Ruto ataongoza mkutano huo kwa nafasi yake kama mkereketo wa mageuzi ya kitaasisi katika shirika, kazi ambayo alichukua mnamo Februari mwaka jana, akichukua nafasi ya Paul Kagame wa Rwanda. Marekebisho hayo yanahusisha kuhusisha muundo, utendakazi na mwelekeo wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, vyombo vya AU na mashirika maalum. Kwingineko, Rais William Ruto amewateua wajumbe wa jopo la uteuzi waliotwikwa jukumu la kuwasajili wateule wa nyadhifa za mwenyekiti wa wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Walioteuliwa ni Profesa Adams Oloo, Dr. Nelson Makanda, Fatuma Saman, Ambassador Koki Muli, Evans Misati, Nicodemus Bore Kipchirchir, Andrew Tanui Kipkoech, Caroline Kituku na Linda Kiome Gaki. Katika notisi ya gazeti la serikali ya Januari tarehe 27 mwaka huu, rais alibatilisha uteuzi wa wajumbe wa jopo hilo ambao waliteuliwa mapema mwaka 2023. Na waasi wa vuguvugu la M23 wanasema wameudhibiti mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakazi walisambaza video za waasi wa M23 wakishika doria katika mitaa mikuu ya Goma kufuatia misururu ya mashambulizi dhidi ya jeshi la Kongo jana na kuwashuhudia makumi ya maelfu ya watu wakikimbilia mji jirani. Hatimaye Hamas itawaachilia mateka sita wiki hii na Israel itawaruhusu raia wa Gaza kurejea makwao kaskazini mwa nchi kuanzia leo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema mateka hao ni pamoja na Arbel Yehud, raia aliye katikati ya mzozo ambao umesababisha Israel kuchelewesha kurejea Gaza kaskazini mwa Gaza. Na dakika 2 baada ya saa 4 mwendo saa 5 tutakuwa tunapokea muhtasari zaidi kwa lugha ya Kimombo. Zidi kuwa nasi. Naitwa Abubakar Juma.